Nataka nimjibu mtumishi wa Mungu ambaye amezungumza hapo, tena amezungumza, ameulizwa swali tena na mtu wa imani nyingine kabisa, anategemea majibu, lakini majibu yake mpaka mtangazaji mwenyewe anashtuka, kwa sababu anasema kwa nini watu ambao nusu ya kanisa, swali lake lilikuwa zuri sana, kwa nini nusu ya kanisa wakati mwingine wanaanguka? Kwa nini nusu ya kanisa wanaanguka? Na majibu ya mtumishi wa Mungu anasema ni arosto. Watu wana arosto. Arosto ni mtu ambaye ameathiriwa na kilevi. Lakini pia kwa maneno mengine anasema Biblia inasema msilewe na mvinyo bali mjazwe na Roho. Watumishi wa Mungu wa kweli ambao mnasikiliza, tunakubaliana kwamba kuna wakati nguvu za Mungu zinaweza kushuka na watu wanaweza wakalia, watu wanaweza wakaanguka, watu wanaweza wakatetemeka. Lakini hilo sio lengo la ibada, lakini kwamba kuna wakati nguvu za Mungu zinaweza zikashuka na watu wakaanguka, wakafanya vitu kama vile. Na sasa majibu yanayotoka kwamba nguvu za Mungu zinaposhuka, nimemsikia hata kwa mtumishi mwingine ambaye amezungumza kwamba maskini hawawezi kuangushwa na mapepo. Huyu hapa anasema kwamba matajiri hawawezi, umewahi kuona matajiri wakianguka? Ni maskini peke yake wanaoanguka. Huko ni kuwakosea adabu maskini. Na naona watu wengi sana wakakosea adabu watu maskini, kwamba nguvu za Mungu zinaposhuka hazichagui maskini wala hazichagui tajiri. Kwa sababu tunapozungumza utajiri, kuna kitabu changu nachokiandaa cha ambacho kinazungumzia mawazo 250 ya biashara unaweza kufanya. Pale nimechambua matajiri 15 ulimwenguni, ambayo tajiri wa kwanza ana utajiri wa dola bilioni 200 ambayo kule Marekani. Na Afrika kuna matajiri wakubwa, na hapa kwetu tajiri wa kwanza ana utajiri ambayo ni ana utajiri wa dola bilioni 1.8, ambaye ni tajiri ambao hapa Tanzania. Sasa kwa hiyo ukiangalia huko nchi za nje, Marekani na nchi zingine, kuna watu ambao wanaanguka na nguvu za Mungu zinashuka. Kama kuna clip moja utaifuatilia ya mtumishi wa Mungu marehemu Kenneth Hagin, Roho wa Bwana aliposhuka kule Marekani, kule Marekani watu walianza kucheka, wengine walianza kuanguka, ambao tunasema to be slain in the spirit. Watu, na wale kule tukisema basi hata ni maskini wa Marekani, huku ni tajiri. Kwa hiyo kwanza hiyo zana ya kwamba ni maskini peke yake wanaguswa na nguvu za Mungu wanaanguka, hiyo sio kweli. Na tunaposema mara nyingi waliopo makanisani ni watu wa kawaida. Paulo anasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili kwamba waliokolewa sio wengi, sio wenye cheo, wengi sio, lakini ni watu wanampenda Mungu. Na hoja nyingine kwamba nguvu za Mungu zinaposhuka kameramani aanguki, mwandishi wa habari. Labda nikuulize, hata wewe sasa hivi umemleta kameramani aje kuchukua tukio lako, alafu akaanguka, anguka na eza na roho na nguo au na mapepo. Na nguvu za Mungu zinashuka kwa mtu aliyeko tayari. Kameramani pale yuko focused kwa ajili ya kuchukua tukio. Kwa hiyo sio rahisi sana kuweza kuanguka. Na hata roho wa Mungu, roho taratibu, aweza kaja akashusha juu ya kameramani, wakati kameramani atakuwa achukue tukio watu waweze kuona. Kwa hiyo hiyo ni hoja dhaifu sana ambayo haina nguvu. Unapozungumza kwa ajili ya wapiga kinanda, wapiga drums na wapigaji wale pia na wenyewe mara nyingi wanakuwa concentration yao kubwa ipo kwenye kupiga kinanda, hayupo kujaa roho pale sana, yupo kupiga kinanda. Lakini wambao kama akijituni, kama atajiachilia, roho wa Mungu atashuka juu yake, roho wa Mungu atamjaza. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni mpiga kinanda, haijalishi kwamba ni nani. Kwa hiyo mimi ningefikiri kwamba kama huyu alikuwa hawezi kujibu kile ambacho kinatakikana, yeye angenyamaza, angesema sijui, aache, kwa sababu najua makanisa ambao mtumishi anatoka hayaamini sana au juu ya hayo mambo. Lakini ukizungumza kuna makanisa ambayo anayalenga na watumishi ambao anawalenga, ambao kama angeulizwa hilo swali angeweza kujibu, na mwandishi alikuwa na nia nzuri kufahamu, lakini hata kuhakikishia mwandishi badala ya kupata majibu ametoka na kuchanganyikiwa zaidi. Sasa Hebu imagine. Kwa hiyo kwenye mambo ambayo ni serious, tunatakiwa tuwe serious. Na mimi nataka kusema wakati huo wa mtandao kila mmoja anatafuta kuwa maarufu. Usiache umaarufu, usitafute umaarufu, bali acha umaarufu ukutafute. Na vyombo vya habari ambavyo vinakusifu leo na kukupandisha, kesho hivyo hivyo vitakushusha chini, kesho hivyo hivyo vitakukashifu. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waweze kuelewa. Kwa hiyo nataka kujibu hilo swali kwamba nguvu za Mungu zaposhuka zinagusa watu wote. Na swali lingine la kujiuliza, usiulize tu.